Komba, nimekuita hapa nikiwa nataka nikupe taarifa moja kwamba kuna mambo yamebadilika kidogo, yani kuna mambo yamejitokeza.
Bila shaka nahisi kwamba labda mtakuwa mmegundua mimi sio bosi wa madawa, maana niliwaambia mimi mwalimu.
Ni kweli ni hivyo hivyo kama unavyosema, lakini tumekuwa na kwamba yani tuna ushahidi kuonyesha huenda wewe sio mhusika mkuu.
Yaani da. Yaani unasema huenda, ikimaanisha kwamba bado hamna uhakika.
Unajua Komba, kuwa tu msikivu na mvumilivu, maana hii kesi ni kubwa kuliko tulivyodhani.
Ila mimi niliwaambia tokea mwanzo, mimi bwana ni mwalimu tu, sio mfanyabiashara wa giza wala mfanyabiashara mwingine, mwalimu peke yake.
Labda nikwambie hivi Komba, wewe endelea kusubiri tu, lakini bado utakuwa uko chini ya uchunguzi.
Basi afande, mkiwa mnafanya uchunguzi, chunguzeni yani vitu vya ukweli, sio hadithi.
Ndio maana nimekwambia kama umenisikiza vizuri kwamba sio kwamba tunakutuhumu wewe kwamba ni mfanyabiashara hizo, hapana. Ila tunachomaanisha ni kwamba kuwa mtulivu, tunaendelea na uchunguzi na ukweli huo unaanza kuonyesha majina mapya.
Ehe, ndio nilikuwa natamani kusikia hivyo hivyo. Majina gani hayo?
Jina la kwanza ni Hasani, lakini kuna la mtu mwingine anaitwa Marekani. Huyo ndo hatujajua kwamba jina lake halisi ni nani, lakini wanamuita tu Marekani. Ni jina nadhani ni nickname.
Hasani. He.
Aise Kimaro, hivi unajua mambo yameharibika? Salumu ameongea.
Najua hivyo, yani najua kwamba yani ameshaongea, lakini sasa na kwamba yuko ndani kwa sababu yetu, yani sielewi hapa mambo yanaendaje.
Asa Kimaro, wewe wazo lako hapa tufanye nini?
I say, yani Hasani, kutoka ndani ya moyo wangu, yani sitamani kabisa kabisa kuendelea na hii kazi. Yani nimechoka. Hey, sitamani kuendelea hivi kabisa.
Lakini sasa Kimaro, kuwa makini, usije ukaenda na wewe ukaanza kuongea ongea. Maana hapa hamna mtu mwenye uchaguzi. Yaani ukiongea utaangamia.
Hasa lakini Hasani, wewe unaona ni sawa lakini kukaa kimya. Yani maana kukaa kimya rafiki yangu naye ataangamia. Yani wewe unajua kabisa kwamba ni mtu wetu wa karibu. Kwa hiyo tuache angamie au tuseme ukweli?
Lakini hapa Kimaro, ukiangalia vizuri, sio urafiki, ni maisha halisi ya unajua, ni maisha yetu.
Hasani, huo ni ubinafsi bwana. Haya ni makosa yetu na tumefanya sisi. Sasa anaumia nani mwingine ambaye hata kugusa tu biashara hajawahi, hata kujua tunaifanyaje hajui. Yaani hata mbinu zozote hana. Yaani hajawahi kujifunza chochote, hajawahi kutumwa, hajawahi kuambia chochote. Afu ndo anasulubiwa. Wewe unaona ni sawa?
Hilo ni la kwako sasa Kimaro. Kama utaenda kinyume utakuwa adui na wewe pia.
Ah bwana potelea pote. Maana sasa kama hapa tulipofikia ni tayari tunatakiwa tu kuchagua kati ya uadui au kuwa rafiki. Mimi naona basi ni bora tu kuwa adui kuliko kuendelea kuwa msaliti.
Neema, kwa sasa nimefikia kiwango cha kujua ukweli wote. Kwa hiyo sasa unaona nilichokwambia? Ndiyo, lakini hii imekuwa kubwa kuliko nilivyofikiria. Na hapo Chikunde hujaona yote, yani hujaona kabisa. We Neema, una maana gani? Hii biashara Chikunde haiko kwa Kimaro na Hasani, ila yani kuna mtu mkubwa zaidi. Sasa naye Neema, mbona usemi sasa? Ni nani? Yule baba mimi ninachojua wanamwita tu Marekani. Sasa Neema, hapo sisi tufanye nini? Chikunde, hapo ni kutumia akili. Tutafichua ukweli lakini kwa akili.
My lord.
Afande Anunje, sasa tuna majina na sasa tunaona yani tunaanza kuona picha kamili.
Kwa hiyo Inspector Mroso, tumeshagundua kwamba sio mhusika mkuu.
Ndiyo, lakini bado kuna kitu hakijakaa sawa, yani hakijaeleweka. Lazima tukichunguze vizuri kwanza.
Sawa Inspector, nimekuelewa, lakini sasa ni kitu gani?
Tunatakiwa tuendelee kufanya uchunguzi kujua kwamba huyu Marekani ni nani. Yaani naona ametumia jina la Marekani. Kwa nini anatumia jina la Marekani na jina sio jina lake halisi? Lazima tugundue huyu mtu ni nani.
Sawa Inspector Mroso, kwa hiyo unatupa ruhusa tuanze kumchunguza.
Tena msichelewe, fanyeni haraka sana, maana mtu huyu anaweza kupotea muda wowote. Yaani tunaweza tukamkosa, maana akianza kugundua kwamba kuna tetesi, basi atatoweka.
A few moments later.
Yani do leo, yani tangia nimetoka kule polisi, yani nimepata nafasi ya kufikiria na nimegundua kitu.
Kitu gani?
Yani maisha sio kama nilivyokuwa nafikiria. Hata vicheko vyangu saizi vinashindwa kunitoka kabisa, maana naona kama vina siri ndani yake.
Sio bure, saizi umeanza kuelewa.
Ndiyo, saizi nimeelewa. Na sasa najua kabisa kwamba kuna watu nilikuwa na waamini vibaya.
Sasa hapo unamaanisha kina nani?
Bichala, hapa nawamaanisha ni marafiki zangu.
Ukweli ni kwamba ukweli huwa unauma, lakini inahitaji kuwa mvumilivu, na naamini kwamba Komba we ni mvumilivu.
Lakini pia ukweli huwa unaokoa. Kwa hiyo mimi naona kabisa hapa niko sawa tu. Na sasa nimeamua sitakaa kimya tena.
Yaani wewe baba wewe, mimi nidhani muoga, lakini kumbe unajikaza tu kisabuni. Lakini cha msingi uko tayari kwa matokeo? Maana hii vita sio kwamba utaishia polisi tu, unakutana na wakubwa tena.
Siko tayari, ni kweli, hapana, siko tayari. Lakini nitayakubali hivyo hivyo tu.
Komba, gundua kwamba hilo la kutengenezewa zengwe mpaka ukapelekwa polisi, hiyo ilikuwa ni trailer tu. Saizi nakwambia picha ndo linakuja. Basi jiandae, kama unaona unaweza kuyapokea matokeo, jiandae kwa sababu hatua inayofuata itabidi kila kitu yani kichanganyike hapo katikati. Kama utajiandaa kupambana nao na kuzungumza, basi ujiandae kweli kweli.
Sawa, mimi najua kabisa kwamba hii ni mwisho wa mwanzo. Na mimi niko tayari kwa mwanzo mpya. Yaani nitapambana hivyo hivyo. Kwani sasa nitafanyaje? Maana kwenye polisi nimetengenezewa. Najua ndio vingine watafanya wanavyojua wao, maana wana nguvu kubwa. Lakini bwana we, anyway, mimi nitapambana hivyo hivyo.
Aisee Hasani, mimi sijui nini kimetokea. Jamaa amepotea, hatujui alipo. Na sielewi, yani hata mawasiliano yake yametoweka, hapatikani hata hewani. Sijui nini kimetokea.
Oya Juma, mbona unanichanganya akili bwana? Unamzungumzia nani? Mbona umeenda tu moja kwa moja kwenye jamaa? Jamaa ni nani huyo?
Sinamzungumzia Rashidi na wewe bwana, Marekani ametoweka. Yani sielewi. Sijui nini kinaendelea, ndio maana na mimi najiuliza maswali, mbona katoweka? Na ghafla tu haonekani hata hewani, hapatikani saizi.
Oya, kuna kitu kinaendelea hapa.
My lord.